Shirika baada ya kuona kwamba sasa hao wachimbaji wadogo hawakopesheki, na mpaka tukawa tunajiuliza, unajua mtu unakuta pale Kariakoo ana duka la milioni 20, lakini benki wanampa fedha. Mtu anachimba, anauza, hata kama anauza gramu 500 kwa mwezi, si ndio? Si ni hela nyingi, zaidi ya milioni 100 huko. Kwa hiyo ni wasihi sana mabenki mtoe fedha na muamini wachimbaji wadogo, na lazima muamini kwamba hizo fedha zitarudi.
Tuweze kufanya utafiti, tujue hazina iliyopo katika leseni zetu. Tukishaijua ile hazina, basi wenzetu wa benki nao watuwezeshe kwa rasilimali fedha.
Kwa tunakushauri, fanya utafiti kwanza, tambua eneo ambalo lina mwamba, alafu tuletee jira nukta au coordinate ya kale ka sehemu. Hapo tu ndipo utakapoenda kufanyia utafiti na ndipo utakapolipia. Kwingine tuache tuhifadhi.
Lakini ndio maana tunawashauri wapitie AFINet. Ni mtandao ambao wanajua jinsi ya kupata fedha za kutulipa sisi wataalamu tuwafanyie kazi wachimbaji wadogo. Kwa hiyo kwenye eneo la utafiti tunawaambia hata wanapofanya utafiti lazima sisi tuwepo, tuwaambie mahali pa kuchimba, kuzifanya zile gharama za utafiti ziwe chini.
Tumepata matumaini mapya sana sisi wachimbaji. Tumepata pia kuona mbele kwamba serikali inatambua na inaona kwamba wachimbaji wadogo tunaweza kuchangia mpaka 40%. Hivyo basi tuendelee kuiomba STAMICO ambaye ni mzazi wa wachimbaji wazidi kushusha zaidi urafiki na kuweza kuwatamia watoto hatimaye tuweze kukua. Maeneo ya wachimbaji yafanyiwe utafiti, na hata kama wanalipia leseni walipie yakiwa wamefanyiwa utafiti. Italeta tija sana kwa taifa. Naamini hilo likifanyika tutatoka kwenye 40% na hata 90. Tunaamini hivyo. Lakini tuombe tu kuzidi kushukuru kwa taasisi za kifedha. Tumeanza nao mchakato, ni marafiki zetu, wanatuelewa na wanatusaidia, na tunaamini tutafanya vizuri zaidi.
Na zaidi ya yote, tarehe 16 na 17 tutakuwa Dar es Salaam kwenye tukio kubwa kabisa la Copper for Jobs 2025. Hii yote ni kuhakikisha tunawaunganisha Watanzania wote na fursa zilizopo kupitia sekta ya madini pamoja na sekta nyingine. Ikiwemo sisi wenyewe Mtajirishaji Media tunafahamu ni tunda la uwekezaji uliotokana na sekta ya madini kupitia makampuni ya madini yaliyotajwa hapa kupitia mwamvuli wa AFINet. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tuna promote, lakini zaidi ya yote tunawafikia kwa taarifa, kila mwananchi aweze kufikiwa na fursa hii.
Kwa ujio wao kuja kutufumbua macho, kututoa tongotongo, tukajua kuimiliki rasilimali ya nchi yetu sisi Watanzania wazawa wenyewe wa nchi yetu.
Nimeona kumbe taasisi za benki walikuwa wanashindwa kuwakopesha wachimbaji wadogo kwa sababu walikuwa hawajaungana, hawajapewa semina.
Wachimbaji wadogo kwa kweli imeonekana kabisa kwamba wamepata uelewa wa namna gani ambapo wanatakiwa sasa na wao wajituni ili waweze kupata fursa ambazo ziko kwa ajili ya kuwasaidia katika uchimbaji wao mdogo.
Jeshi la polisi linaumia sana linaposikia kifo cha mchimbaji mmoja ambaye amepondwa na duara. Na kwa kikao hiki niwaombe sana muhakikishe maduara yenu yanakuwa salama ili tusipoteze Mtanzania yoyote kwa sababu ya kupondwa na duara.